Anko, anko, anko twende.
Unajua mimi naambiwa na ngoja kidogo.
Anko twende, anko twende. Mama sikii vizuri anko.
No, security wameniambia huko na emergency. What is happening?
Mama sikii vizuri anko. Twende, hata usichukue gari, hata usioge.
Ah, no, sikia, no, sikia. Twende taratibu. Ni kuugua ameugua.
Mama ameugua, twende anko, hata usifanye nini.
Kama sikii mzuri vile umepeleka hospitali. Ah, ndio.
Bado hata gari ya kupeleka hospitali hakuna anko. Twende tu saa hizi.
No, ndio nilikuwa nasema sasa tukitembea tukienda huko na hatuna gari.
Toa gari anko basi unipate.
One minute, one minute niende bafu.
Hata usioge anko, sijaoga mimi. Fanya hivi. Ingia, toa gari unipate hapa anko, twende.
Okay, fanya namna hii. Basi fanya namna hii. Kuja tuingie kwa gari.
Anko nipate hapa nje.
Eh?
Harakisha wewe, toa gari twende, tusichelewe.
Kwani amekuwaje?
Asikii vizuri kabisa. Tu anko, harakisha, harakisha kidogo.
Okay, sawa. Sawa.
Haya.
Majina yako kamili?
Naitwa Manyanga Mtumba, mheshimiwa.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi ni ofisa wa polisi katika Pangani Police Station upande wa traffic. Yeah.
Traffic Department.
Yeah, traffic department.
Tueleze nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo tuko mbele yetu.
Siku hiyo nilikuwa kazini kama kawaida pale kwa junction, kwa hiyo roundabout nje ya kwenda Eastleigh na hiyo hapo Pangani Road hapo. Nilikuwa niko kazi hapo duty. Wakati niko hapo jamu ilikuwa ni mingi kiasi. Kuna mzee mmoja alikuwa na V8. Alikuwa anakimbia
V8 ni hii ni gari hiyo kubwa.
gari kubwa. Sasa mimi nikaona vile anakuja na hata tumesimamisha magari, hataki kungojea hiyo line ifungue ndio apite. Nikasimamisha yeye kando, nikamwambia simame kwanza hata angalii kungojea hiyo jam vile naenda. Niliposimamisha yeye akashuka kwa gari. Kushuka kwa gari akaniuliza namharibia wakati. Nikamwambia nakuharibia wakati mgani? Kwanza wewe una overspeed tena unapita magari zingine kuna jam au tumekusimamisha na usitaki kusimama. Alianza kunitukana kwanza, ati wewe si umeumbwa namna gani, ulipigwa ukaungua zaidi kuliko wale wengine. Nikamuuliza mzee, unanitukana na niko kazi yangu. Akaniambia anaweza ni employ kwake nikuwe house boy. Hiyo hata sio kazi nafanya, hiyo kazi ananiuliza nilisoma mpaka wapi. Nikamwambia mzee, yote imetoka wapi? Sasa wakati niko kazi yangu na anaona niko na uniform kwanza.
Na wewe ulikuwa unafanya kazi yako.
Kitu ya kwanza akapiga kofia hivi juu yangu ikaanguka chini. Nikaenda kumuuliza mzee, sasa unaendelea na kunitukana pia unataka kunichapa. Hapo ndio nimewasha kiberiti.
Nini kilifanyika baadaye?
Alinichapa, akanichapa mpaka chini. Sasa ile shida ilikuwa hapo, naye kuna watu wengine kando kando. Wengine wanapiga nduru wanasema piga yeye, piga yeye polisi. Na wengine wanasema acha kupiga polisi. Sasa ikawa ni confusion hapo. Lakini wa Good Samaritan wakanisaidia, wakaniokoa, wakashika mzee wakamwambia mzee, huyu mzee ako kazi yake, wacha kumchapa. Hata kama
Baadaye nini kilifanyika, aliweza kuchukuliwa hatua?
nilitoka hapo nikarudi kwa station. Kwanza nikaenda hospitali nikatibiwa. Baada ya kutibiwa nikachukua V3 ndiye akachukuliwa ako hapa.
P3.
Yeah.
Na mwisho huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti vizuri?
Namtambua vizuri sana, mtu anaweza kuchapa na uzao na yeye.
Ako wapi?
Ndio huyu hapa.
Ya tu mheshimiwa unaweza kumtambua.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
No, niko na swali.
Uliza.
Uliza.
Police officer, what is your rank in the police force?
Yeah. Sasa hiyo inakuhusu nini kama nilikuwa kazi?
Wewe, no, wait a minute. Nauliza wewe ni constable, corporal, inspector, sergeant, ama ni what are you there?
Mzee, hiyo haitakusaidia. Mimi nilikuwa kwa kazi na nilikuwa kwa uniform.
Mweleze wewe cheo chako tu.
Mweleze ndio. We want to know.
Mimi ni inspector.
Inspector, what were you doing on the road?
Yeah.
A whole inspector.
Si nilikuwa kazini?
No, I'm asking you. Umepata
Amekujibu alikuwa kazini.
Nilikuwa kazi.
Tunaelewa Kiswahili.
unasikia a whole inspector ako nje akizika magari.
Hata inspector anaendaga barabarani akiwa ni wa upande wa traffic ana haki ya kwenda barabarani kuangalia.
Anaenda barabarani. Anaenda.
Yes. Kwani hujaona inspector barabarani?
Okay. Let us continue. Wacha tuendelee.
Yeah.
Ulisema Inspector Manyanga wa Mtumba.
Mutumba. Yeah.
Aki majina ingine yake.
Jina inakuhusu nini mzee?
Unajua majina ingine unaona ni kama ilitolewa kwa gunia tu mtu akapewa.
Na wewe hii yako sijui kuota kuota, ni wewe ni kuota
Na yako?
Ondiek nyoka kuota.
ya nyama.
Iko na meaning. Ondiek nyoka akuota. It has a meaning.
Na yeye ni Manyanga Mutumba.
Hiyo nafikiri hiyo akili yako iko kwota.
Sasa utawezaje kuwa Manyanga na ukwe Mutumba the same?
Hauna maswali?
Anyway, niko na maswali.
Uliza.
Unasema ya kwamba nilikuchapa.
Ulinichapa.
Were you trained in Kiganjo?
Ulinitwanga.
Ulitrainiwa Kiganjo, si ndio?
Nilitrainiwa.
Ndio upate ufike pahali pa inspector, you have gone to so many refresher courses ambao umeenda mpaka ukafundishwa combat. Si ni kweli polisi?
Nimetrainiwa.
So how did I beat you? Ati mimi peke yangu, angalia height yako, angalia height yangu. Mimi ungesema nilikutolea bunduki ingekuwa mambo ingine. Mimi peke yangu ningewezaje kukupiga?
Mzee, wacha nikwambie, mimi nikiwa kazini siko hapo tupigane na wewe.
Oh.
Kwanza nilikuheshimu kwa umri wako huyo. Ingekuwa kwanza si hiyo umri wako ningekuchapa.
Oh, unakuja
Wacha nikwambie ukweli. Nilikuheshimu kwa umri wako na kipara.
na unasema ulipigwa mangumi mpaka ukaenda kuchukua P3.
Nakwambia ni heshima nilikuheshimu.
Amesema amekuheshimu juu ya umri.
Ningekuchapa, si ati ni.
Kwa hivyo mheshimiwa, nikieleza hii mahakama waliokuchapa, si unasema kuna raia walisema chapa ua huyo polisi.
Sio waliyenichapa, nimesema wewe ndio ulikuwa unanichapa.
No, nikusema no, I put it to you now that sio mimi nilikuchapa, ulichapwa na raia ambao walikasirika kwa tabia yako mbaya ambayo unafanya hapo. Naweza kuwa nasema wrong.
Mwanzo wamesema you put it to me, which means sio yangu naweka, haiko.
No.
Ni wewe ulinichapa.
I'm telling the honorable court. Yes.
Ulinichapa wewe.
Yes, huko chapwa. Na kama ulichapwa, resign from the police force. Yes. We don't need police ambaye anaenda kuchapa chapwa.
Wewe ndio unapeana watu design.
Akienda hivi majengo, chapwa.
Sasa
Anaenda kuchukua P3. Akienda mpande hii town, chapwa. Kimbia P3.
wewe
P3 kitu.
Unajua mzee, unajua mzee ni vile naheshimu koti.
mzee, lakini wewe nikuulize tu swali moja.
Eh? Ndio.
Unaweza kurelax na uulize maswali ambayo yatakusaidia kwa hii kesi, lakini hizi sarakasi unafanya hapa hazitakusaidia.
Ndio, mimi nauliza. No, mheshimiwa. How many times umechukua P3
Hivyo hivyo tu ndio alikuwa anafanya kwa barabara.
mara ngapi umechukua P3?
Ilikuwa ya kwanza, sijasikia tena.
Unaficha sasa.
Tunaye shahidi mwingine.
Sina swali lingine kuuliza.
Wewe mzee una vituko wewe.
Unajua?
Wewe hata kuchapwa si uongo, unaweza chapwa.
Mimi nataweza chapa.
Tabia hiyo uko nayo ni ya kuchapwa.
Ni kweli sina nguvu ya kupigana. I don't.
Na ni vizuri ukichapwa maana ujiheshimu.
Sina nguvu ya kupigana.
Umri wako watakiwa ujiheshimu.
Tueleze majina yako kamili.
Mimi naitwa Bangili Ali Barua kwa mheshimiwa.
Unafanya kazi kituo gani cha polisi?
Bangani Police Station.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Mimi anaifahamu vizuri. Iko siku sisi alikuwa tu amekaa. Kidogo kidogo mwenzetu ambaye yako kwa traffic akaingia, ana bleed, amepigwa damu iko kila bahali. Tukashindwa nini imeendelea, hata tulikuwa tunafikiria amegongwa na gari.
Endelea.
So akatuelezea iko mtu alijaribu kusimamisha kwa barabara, lakini huyo mtu akashuka na akaanza tu kutuanga yeye, akimwambia anawestia yeye time, hata hafai kuongea na mtu wa ranki yake, yeye ni mtu wa kuongea na watu wakubwa wakubwa.
Huyo afisa wa polisi alikuwa wapi haswa?
Alikuwa kwa traffic, alikuwa kwa barabara.
Na kwa uchunguzi wenu makosa ilikuwa ni gani? Yaani uchunguzi ambao nyinyi mlifanya wenyewe kama afisa wa polisi.
Makosa ilikuwa tu ni kupatana na mtu arrogant kwa barabara ambaye ako na kiburi yake na aongeangi na watu wa klasi ya chini. Alimpiga sana.
Kama afisa wa polisi mlichukua hatua gani?
Kwanza alienda hospitali akatibiwa, akachukua B3, ndio tukaendelea na investigation na tukapata ile mzee ya kumpiga.
Unaitambua hii?
Ndio hii mheshimiwa.
Mheshimiwa, ningependa hii tume kama exhibit katika kesi hii. Mliweza kumshika. Unaweza tambua huyu jamaa kwenye koti?
Ndio hapa bwana Ondiek.
Ni hayo tu mheshimiwa, unaweza kumtambua.
Mshtakiwa na swali?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Police officer, ukikutana na mtu akiwa na bunduki na anataka kukushoot, what will you do?
Ndio. Si you run.
No, how do you run?
Unakimbia?
Na wewe mwenyewe uko na bunduki, si ndio?
Alikuwa na bunduki mwenzangu?
No, nikuuliza, mimi nauliza wewe, I'm telling you.
Hata mimi nakuuliza wewe, alikuwa na bunduki?
Huwezi kujibu swali na swali.
Ewe uliza, nakwambia hivi.
Jibu swali vile nakuuliza.
Supposing ukutane na mtu ako na bunduki na wewe uko na bunduki na uone amekoka anataka kukupiga risasi, what will you do?
Si hata mimi na coke natwanga.
Na unatoanga, si ndio?
Si ndio eh?
This police officer ambaye anaitwa inspector ni mtu ametrainiwa mpaka kudeal na watu na he's actually a trained commando, si ndio? Mbona saa ile ati anasema mimi nilikuwa nampiga tu nampiga tu, mbona hata kujidefend? Nikuje kama sina meno mbili polisi.
So hiyo wewe ndio ilikuwa nataka.
No, ni swali mimi nataka.
Wewe alikuwa na provoke yeye ndio wewe upigwe, si ndio?
No, I'm asking ni vitu namwambia wewe. Kwa hivyo nikieleza wewe police officer, si mimi nilichapa hiyo polisi. Naweza kuwa nasema wrong.
Ni nani alichapa?
Raia ndio alimchapa.
Wewe ndo alichapa. Na baada ya kushika, ngoja hata mimi niko na maswali.
Ulikuwa? No. Were you there? Ndio.
Baada ya kushika wewe alisema huwezi shikwa na kopro, tutafute OCS akuja akushike. Wewe huwezi shikwa na mtu ya klasi ya chini, mtu anaishi kwa jumba ya mabati. Unakumbuka vile alikuwa anaongea?
No, wacha hata sahi.
Ndio ujue sheria inakata mbele na nyuma, si ndio? Eh? Wewe ni mdosi na wewe uko ndani.
Tunaye shahidi mwingine?
Unaona bibi na bwana.
Pesa yako hakuna kitu utafanya hapa.
Asante kwa wakati wako.
Mheshimiwa, how do you allow husband and wife wakuwe katika police force?
It's not my husband.
Ulichunguza kwa confirm kwamba ni husband na wife?
She's a wife to that man.
Shahidi Bwana.
Ya tai amekuja.
Ndio. Ile kesi ya nini? Ya Manyanga
Wewe
Mzee, ingia hapa.
Mutumba ile alipigwa huyo polisi.
wewe umekuja kutoa ushahidi ama umekuja enda huko?
Alipigwa vibaya sana. Ni huyo polisi anaitwa Manyanga.
Mzee, ingia hapa.
Okay. Manyanga Mutumba sasa huyo polisi hata nashangaa alienda polisi kufanya nini?
Mzee, unajua hatupendi kierere.
Kalichapo kama mtoto.
Wewe mzee.
Sawa sawa sawa.
Fuata utaratibu wa koti, sawa sawa?
Ni kweli.
Kierere kata.
Sawa sawa.
Sema majina yako kamili.
Alphonse Makacha Totimakoa mheshimiwa.
Alphonse Makacha.
Totimakoa.
Hii tote iko kwa kitambulisho.
Toti hiyo inakuanga kando kando tu mheshimiwa. Hiyo haikuangi lakini iko kando.
Ile majina iko kwa kitambulisho sasa ndio nataka.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo nakupa.
Alphonse Makacha Toti Makoa.
Totimakoa mheshimiwa. Hiyo ndio iko kwa kitambulisho.
Iko kwa kitambulisho. Alphonse Makacha Toti Makoa.
Hey, wacha shouting.
Wewe ni wateni gani?
Mimi naendanga hii kanisa ya nini ya Buddhist ama Buddhist.
Kanisa ya Buddhist ni gani? Kanisa ni Mkristo. Buddhist ni kitu kingine tofauti.
Okay, Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sasa Alphonse Makacha Toti Makoa.
Buddhist unataka tu kuiwacha namna hiyo iende tu.
Hiyo wewe ni Mkristo, si ndio tumesema?
Sasa.
Na wewe si ndio umesema hivyo?
Si ndio?
Haya, nataka urudie maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Toti Makoa.
Mimi Alphonse Makacha Totimakoa naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele yako ni ukweli.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Makokha.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ndio.
Bwana Makokha, unafanya kazi gani?
Mimi ama nightmare hawker mheshimiwa.
Eh?
Nightmare hawker.
Hiyo ni nini?
Wewe unajua unasema nini?
Manake hiyo parapara tunaonanga nightmare kila wakati mheshimiwa.
Sasa una hook nightmare.
Si work nightmare, working. Na work. Nafanya kazi.
Unafanya kazi wapi?
Hawker kwa parapara, kwa parapara mheshimiwa.
We ni hoka.
Sasa wewe ni hoka na unaishi wapi?
Naishi tu hapo hivyo Pangani mheshimiwa.
Atueleze nini kilifanyika kuhusiana na Kisii?
Oh, hiyo siku mheshimiwa, I was in the duty mheshimiwa. Tulikuwa tuna nilikuwa nauza hawking peremende, biscuit, pencil, nini vitu nyingi nyingi tu mpaka hii wanjao hii ya wamama ya kupaka kwa nini?
You are on duty. Duty, huh? Hoki.
Kwa wanjao hii ya kupaka kwa macho.
Wanja ni nini? Wanja.
Wanja ndio hiyo mheshimiwa. Na pia wakina lipstick hizo zote tunausanga mheshimiwa.
Sawa sawa, ulikuwa una hook pale, eh?
Na pia tunausanga kioo ya wamama ya kujiangalilia pia. Wanajiangalia wakati wanafanya makeup mheshimiwa.
Endelea.
Sasa hiyo wakati mheshimiwa wali niko namna hiyo. Gari ikatoka.
Unasema nini? Unasema nini?
Nasema siku hiyo tulikuwa tunauza tu, nauza kama kawaida na wenzangu hapo mheshimiwa. Gari ingine ikatoka huko kubwa sana ya plaka. Plaka. Unaona?
Black.
Plaka mheshimiwa. Ambayo ilikuwa inaitwa V8. V8 mheshimiwa. Ilikuwa kubwa sana mheshimiwa.
Endelea.
Sasa kulikuwa na traffic police hapo hivyo ambaye hata hapo Walkers tunamjua anaitwanga Mutumba. Mutumba unajua ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa roho safi. Roho hata sijaona polisi aina hiyo. Roho safi kabisa.
Endelea. Endelea.
Sasa Mutumba aliposimamisha ile gari, manake mataa ilikuwa ishafunguka, akasimamisha ile gari ambayo aliona inaenda speed. Na hii ilikuwa ni speed mzuri mheshimiwa. Akainua mkono akasimamisha hiyo gari. Huyo mwenye hiyo gari akatoka nje, akaanza kuambia huyu mtu Mutumba, wewe ni nani? Who are you? Unanisimamisha kama nani? Na vile wewe mweusi ni kama usiku tatu ukishikanisha mahali moja mheshimiwa.
Nani alikuwa na makosa pale?
Makosa ilikuwa ya huyu mwenye V8 kufanya nini? Kuenda speed mheshimiwa, na akasimamishwa ni kama anataka ni kama hataki mheshimiwa. Lakini kwa sababu ya hasira yake alishuka chini akaanza kumtukana nani?
So baadaye nini kilifanyika?
Alimkunguta, alimchapa, wacha alimchapa vibaya mpaka huyu askari anaanza kulia kama kitoto. Wewe mama, wewe mama, wewe mama, mpaka nikashangaa kumeenda namna gani mheshimiwa.
Wewe. Na kama nyinyi ulichukua hatua gani?
Mimi niliona tu hapa kuna maneno mengine. Aidha nimsaidie ama niende police station kustaki mheshimiwa.
Ukafanya nini?
Nikafanya namna hiyo. Kumbe huyu jamaa kumbe ni mtu amefanyanga taekwondo.
Nani hiyo?
Huyu mwenye V8.
Sasa wewe ulichukua hatua gani?
Si nilienda polisi kustaki.
Na ukamwacha pale akipigwa?
Sasa nipigwe hata mimi. Ulikuwa unangoja nipigwe hata wewe.
So mwisho nini kilifanyika pale? Kwa hiyo
Nilimsaidia lakini nikaambia huyo mtu awache kumpika. Mimi akaanza kunipangia sijui kuja Kuja hata wewe nikuonyeshe.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio?
Ako wapi?
Si ndio huyu? Si ndio huyu?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Ni mtu mbaya huyu, ameenda China.
Sasa wewe na hii mwili yako yote, huyu mzee anaweza kukupiga?
Sasa wacha tu nikuulize hata wewe.
Nijibu kwanza. Anaweza wewe na huyu.
Ah, huyu napomoa. Huyu napomoa, sikutanganyi.
Na si unasema uliona amepanga sijui nini ukatoroka.
Sasa singeweza kumpika kwa sababu ningechukua sheria kwa mikono zako mheshimiwa.
Oh, hiyo ni sawa. Uliza maswali.
Ndio sababu nilienda kupika ripoti mheshimiwa. Lakini hata hivyo huyu jamaa huyu askari Manyanga ni American height.
Mshtakiwa. Wewe
Hawezi hata chapa mtu kama huyu kusema kweli.
Wewe.
polisi hajafundishwa kushambulia watu.
Oh.
Ni mtu wa kuweka amani.
Oh.
Ndio. Unasema kuna askari alichapwa.
And vibaya sana tena alikuwa analia kama mtoto.
Akapiga nduru.
Kama ya mama.
Ilikuwa inasikika umbali gani?
Ilikuwa half a million kilometers.
Wewe ongea ile kitu unaelewa. Ilikuwa umbali gani?
Ndio hiyo nasema ilikuwa half a million kilometers.
Half a million unajua ni kutoka hapa mpaka wapi?
Sijui mheshimiwa.
Na sasa unakuja kuongea kitu gani ule hujui?
Okay, ilikuwa 10 meters basi. Turudishe nyuma, si ndio? Ilikuwa 10 haya, ilikuwa 10 meters mheshimiwa.
We na nani?
Na ulisema ni police officer. Na alikuwa na uniform. Askari ambayo iko trained.
Kabisa. Tena ana roho safi kabisa, Manyanga Mutumba.
Na akachapwa. Badala kujidefend akalia kama mtoto.
Ni kweli sasa angefanyaje?
Hiyo hapo sasa unasemaje hata wewe? Ni polisi trained ama ni mtu ambaye hajatrainiwa?
Okay, unajua kulingana na vile nimesikia ni polisi ambaye yuko trained. Na polisi ambaye yuko trained afai kuchapa mtu, anakuambia tu vizuri vile alifanya. Mzee, shuka chini utuambie kwa nini unaendesha gari kwa speed. Wewe ukaleta ukakuwa muarrogant.
Ngoja kidogo
Kwa sababu atumetrain nini taekwondo.
Alafu nasema police officer anachapa wewe ukiwa.
Sasa ulikuwa unataka nikue wapi na nilikuwa hapo nikihoka?
Mbona hukumjonga huyo mtu na hiyo tai yako?
Sasa si ndio umesikia nikieleza mahakama.
Hebu tafuta shahidi mwingine.
Singechukua sheria kwa mikono zangu kaniambia mimi sikumchapa.
Wewe ulimchapa. Ulikimbia police station kufanya nini?
Sikusitaki.
Unashitaki nani?
Umemchapa mtu mwenzako.
Wewe kiongozi wa
Nikileta
Siku moja.
mashtaka.
mahakama umepewa pesa ili ukuje unilete hapo nimalize. Na hiyo kwa nasema wrong.
Hiyo ni uongo. Sisi tunajua Manyanga Mutumba si mtu mbaya na si ni mtu, ni askari ambaye yuko na roho safi.
Roho safi.
Na tunamjua.
Roho yake ni safi.
Ni safi kama pamba.
Na uliiona.
Yes. In fact, he is an angel.
Okay.
Tuna shahidi mwingine?
Sina ingine.
Yes.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka kuna shahidi wake na uliza uamuzi wa koti.
Sina ingine.
Huyo polisi ni angel, mimi nakwambia
Asante kwa wako.
Toka mzee, asanti.
kweli kusema kweli.
Asante mzee.
Huyo ni malaika, huyo
Na si utoke.
Asante mzee.
Manyanga.
Wewe ondoka.
Mimi mnacheza na Manyanga.
Makwa.
Manyanga huyo is an angel.
Wewe ondoka.
Is an angel.
Makwa. Tunauza hata lollipop.
Nani?
Wewe.
Ati?
Lollipop.
Sawa.
Unauza lollipop.
Mama, unaona Manyanga? Wewe tafuta huyo mzee, tafuta huyo askari. Huyo askari mtafute tafadhali.
Wewe mtu ya lollipop enda nyumbani.
He can do a miracle, he can do a miracle.
Mzee.
Mtu ya lollipop get out.
Mshtakiwa.
Ndio.
Koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio.
Karani wa koti muulize atajitetea akiwa wapi.
Mshtakiwa, hiyo wakati ndio imefika ya kujitetea, na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio. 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 Ndio.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapo ulipo utaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Utajitetea, na ukiwa na shahidi ama mashahidi unaweza waita. Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ukiwa utaapishwa na utaulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea, na ukiwa na shahidi pia unaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa ulipo.
Ndio.
Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Ndio. Hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina zaidi kwa master.
Asante sana mheshimiwa, ana shahidi.
Thank you. Kwa master sina zaidi.
Majina yako kamili.
Ndio.
Majina yako.
Majina. Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Gideon.
Although mtaani wananiita Mandidi.
Gideon Ondiek Nyuka Kuota.
Watu wa Mbugi ya Kile wananiita Mandidi.
Unaishi wapi?
Ani niko Kile, kama leo nilitoka Kile, na pia Karen utanipata na nahisi palipopote giza itanipata.
Unaishi Nairobi. Nairobi lakini.
Nairobi.
Unafanya kazi gani?
Nairobi. Mwanabiashara.
Unaweza kuendelea kujitetea?
Naweza kujitetea. Mheshimiwa, that day vile umesikia hiyo police officer amesema wamechanganya na uongo, kwa sababu aliponisimamisha nilitoka. Pahali ilitokea ni kwamba police officer niliposimama kaniambia toka nje, Nikashuka ndani ya gari, nilipotoka nje akawa anataka, nikaona amenipiga kofi. Aliponipiga kofi, kuna kitu katika sheria inaitwa self defense. Ndio na mimi nikaona hii polisi ataniua hapa bure. Ndio nilikagonga yeye pole pole tu akaanguka chini. Haya, kaenda kapatiwa P3. I went to the same police station. Nikaitisha P3, wakaninyima. Hii kesi ambayo inaletwa mbele ya hii mahakama, ujue kwamba kuna mambo ingine ambayo ni ya uongo, ushahidi haina mbele wala nyuma. This is what we call hot air. And actually nikitoka hapa, I will take them back to court again. Sababu ya kuniumiza na pia kuniharibia jina yangu mzuri katika biashara najulikana. I'm known.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, ni si vizuri mheshimiwa kuona mtu akiweza kumwadhibu ama kuweza kumpiga afisa wa polisi. Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa, jamaa ambayo kwenye koti ambayo ni mshtakiwa ana kesi ya kujibu. Mheshimiwa, ningeomba koti hii imchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Kijana unaongea ni kama ulikuwa hapo.
Wewe mzee,
Mtu anaongea nini? Ati mmechukulia hatua.
utaki aongee, sikiza. Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251.
Ah. Ndio.
Inatakiwa ufahamu ya kwamba katika kesi hii wewe umeshtakiwa ni hatia kwa mtu yoyote ule.
Ah. Yes. Ndio. Ah.
Hakuna mtu yuko above the law.
Aha.
Kumshambulia na kumpiga na kumuumiza mtu, kusimamisha ni haki ya afisa wa polisi kama traffic akiona labda kuna makosa upande wa barabara akusimamishe na kuhoji.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Ukae ukijua ya kwamba hata askari ni binadamu. Ni binadamu kama wewe na anasikia uchungu vile wewe ukipigwa ushambuliwe utasikia. Na tuwachukulie askari kama watu ambao ni kaa sisi. Mambo ya kushambulia maafisa wa polisi ni makosa kabisa na itakoma.
Ndio.
Tena mkiwa mnaendesha magari makubwa makubwa mnajiona nyinyi ndio kama sijui mnaishi kwenye pepo, sisi tunaishi duniani.
Unajua?
Koti hii imekupata na hatia, imekufunga kifungo cha miezi 8.
Okay.
Na ukiwa ukuridhika na uamuzi wa koti urudishe apili kabla ya siku 14.
Okay. Kurudisha nitarudisha. Fine ni ngapi?
Faini unapigwa ya nini na umeumiza mtu? Hakuna faini utapigwa, nienda ukasavu usikie vile watu usikie wakiwa huko ndani.
Ah, no, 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 no. Don't touch me.
Usimshike, atoke mwenyewe.
Don't touch me. Ondoka, ondoka uone.
Toka.
Naenda ku appeal, Your Honor.
Wewe toka.
Yes.
Unafikiri utababaisha kila mtu? Nini nakusumbua wewe?
Unataka? Oh, let me talk to
Usijaribu.